Habarini za asubuhi. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatuwezesha kuwa pamoja asubuhi hii. Lengo letu na dhamira yetu kubwa kutaka kuzindua mashindano haya ambayo yaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan Tournament Boxing Championship ambayo matarajio yetu ifanyike jijini Dar es Salaam. Mashindano haya yanalenga wale vijana ambao wachipukia, vijana ambao wakati na vijana ambao wako tayari kwenye tasnia yetu ya ngumi. Madhumuni hasa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji huu wa ilani ni kwamba wakati twapita tuliomba kula kwa majukumu, na majukumu haya yanahitaji utekelezaji. Utekelezaji ilikuwepo mojawapo ni kuibua vipaji vya vijana na vile vile kuhakikisha afya ya kijana, afya ya mtoto wa kike, wa kiume, afya ya kila mmoja wetu, wakubwa kwa wadogo, twazijali kwa 100%. Kwa hiyo hii ni mojawapo chachu ya kuweza kuangalia jinsi gani tutagusa kila pande ya binadamu yoyote ambaye yuko na utayari wa kuweza kufanya kwenye sekta ya michezo. Lakini kwenye sekta ya michezo tumejikita hasa kwenye ngumi. Ngumi hizi ni kwamba dhamira yetu ni kuwafanyia maandalizi hawa vijana kabla hawajakwenda kutuwakilisha nchi mbalimbali, ikiwemo ngumi za kulipwa, ikiwemo ngumi za ridhaa, ikiwemo wale ambao tayari wana kipaji lakini hana sehemu ya kukionyesha. Vijana wengi hufanya mazoezi sana katika gym zetu, lakini je, wapi waenda kuonyesha hichi kipaji? Hawana sehemu ya kwenda kukionyesha hichi kipaji. Sasa ambacho tunatakasie kwamba tuhakikishe hawa vijana hivi vipaji vyao visiishie huku chini, vipaji vionekane, na wakionekana itakuwa ni ajira kwao, wakionekana itakuwa ni kulitangaza taifa letu vema. Mara nyingi bila maandalizi hatuwezi kufanya vizuri ambapo tuelekea kwenye mashindano makubwa ya nje ya nchi pamoja na ya ndani ya nchi. Kwa hiyo kupitia mashindano haya hawa vijana wataweza kujionyesha au kuonekana kwamba huyu mwenye kipaji hichi basi tukimchukua na sisi haweza kupambana na mtu fulani, haweza kupambana na mtu fulani. Lakini na vile vile wale ambao tayari wako katika title ya juu, wakiwemo wakina ndugu yetu au kaka yangu Dullah Mbabe, hawa na wenyewe wapata nafasi vile vile ya kuweza kufanya mazoezi kabla ya kwenda kupambana na wale wenzetu wa nje na pamoja na wengine wa ndani. Kwa hiyo hii ni chachu mojawapo au ni fursa mojawapo ambayo itakayotuwezesha sisi kuvikuza na kuibua vipaji ambavyo viko chini na vile ambavyo tayari vilivyopo kuvipa uzoefu ili waweze kutufanya nini, kutuwakilisha vyema. Kwanza nashukuru sana timu yetu ya taifa kufanya vyema hapo jana, kuqualify kutuwakilisha vyema katika mashindano ya AFCON, na yale yalikuwa ni maandalizi mazuri. Na sisi vijana wetu tukiwaandaa vizuri, basi na imani twaweza kufikia lengo ambalo taifa letu twalitangaza vema kupitia tasnia ya ngumi, kiutalii na mambo mengine mbalimbali. Asanteni. Lakini hapa kuna Dullah
Shabameno, viongozi wa kamisheni.
na viongozi wa commission ya ngumi nchini Tanzania ambao na wenyewe wana jambo kidogo la kuongezea kwenye hili. Kwa hiyo ningeomba tuwasikize. Asanteni.
Anze balozi wa mashindano Dullah Mbabe.
Balozi wetu anza. Aya, hizi tutazisogeza hivi. Asi zote tutazisogeza.
Huyu nani huyo?
Balozi mdogo huyo.
Najua mnataka kuanza ugomvi.
Huyu balozi mdogo.
Hapo hapo sasa matatizo yataanzia hapo. Nakuja na nyundo mimi.
Tuongelea venue. Venue tutaongelea. Venue na duration ya mashindano.
Inaitwaje
Eh?
John?
Inaitwa Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Bwana mtoto angemshika
Mbabe.
Sawa.
Wacheza ngumi. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Abdalla Shabani maarufu Dullah Mbabe. Kiukweli siku ya leo nimefurahi, nimeshukuru kwa sababu mchezo wa boxing washaanza kujitokeza wadau mbalimbali kama hii hapa leo Dr.
Samia.
Samia Suluhu kutuendelea kutusapoti, na kakaangu hapa ndugu yangu Muta Wakatale ambaye ni diwani bora mkoa wa Dar es Salaam ameamua kutusapoti kwa sababu tupo naye muda mwingi sana takia kwenye amacha ambapo BFT, chama cha BFT ni kiongozi, na sasa hivi amehamia tena huku na vile ni kiongozi. Kwa hiyo mimi naomba tu wadau, washabiki, taasisi za serikali, taasisi binafsi mjitokeze kwa wingi kuendelea kumsapoti aloanzisha jambo hili ili liendelee kufanya vyema, kwa sababu safari ya boxing ni ndefu. Hawa sasa hivi timu yetu sisi itaenda itapita, kwa sababu ilianza zama kina Rashidi Matumla, kina Maneno Swadi, kina nani, ikapita kina Francis Cheka. Sasa hivi tuko sisi na sisi tutapita. Kwa hiyo vipaji vinavyoenda sasa hivi kuonyeshwa ndio vitakuja tena kuipeperusha tena bendera ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru, naomba msapota zenu, mataasisi muunge mkono ambaye waandaaji wa hii tamasha ili tusonge mbele. Asanteni.
Haya, tutaje kwa kamisheni eh?
Katibu mkuu wa makocha ya Tanzania.
Isi aje hapa.
Mr. Muta, wewe usisogee hivi yakae.
Naam. Yeye aje hapa. Eh? Sawa. Nyie labda msogelee nyie wote wawili.
Imeenda. Wakati sijajua wanaongea, sijajua tena imeanzia wapi. Niko sahihi.
Do. Sawa. Assalamu alaikum waandishi na wageni waalikwa. Kwanza nashukuru kufika hapa.
Naomba uanze na majina eh.
Kwa jina naitwa Haji Ramadhani Mtandika, katibu wa Chama cha Makocha Taifa wa Ngumi za Kulipwa. Niseme tu nimependezewa na uwito wa hii tournament Dr. Samia tournament Open Champion. Niseme tu kama katibu wa Chama cha Makocha Taifa nimefurahi kwa sababu diwani hapo wa kata ameingia kwenye mawazo yetu au ameingia kwenye utaratibu ambao sisi kama commission wa ngumi za kulipwa tulikuwa tupo mbioni kwenye kuyaendea hayo, lakini kwa sababu diwani wa Kawe ni mmoja wa wadau na anathamini michezo, ameweza kusupport hili, tumshukuru sana. Lakini vile vile kwenye hili amefanya jambo la msingi kwa sababu boxing sasa hivi ina mabondia wengi ambao nafasi hawana na wanahitaji nafasi. Kwa kuweka hii Dr. Samia Champion boxing, mimi nadhani vitaibuka vipaji vingi sana, na haya ndio yalikuwa malengo sahihi kabisa ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Huo ndio ukweli, kwa maana ya kusapoti mabondia wa chini, kuwaleta juu, wawe kama kina Dullah Mbabe, kwa sababu kina Dullah Mbabe sasa hivi wanaenda. Tutapata wapi mabondia kama kina Dullah Mbabe kama hatujaweza kusababisha kuweka mechi hizi ndogo ndogo ambazo zinaweza kuwafanya mabondia wawe na uwezo mkubwa. Mimi niseme tu nimeshukuru sana na nimuunge mkono sana diwani. Amefanya kitu ambacho yani kipo kwenye mawazo yetu sisi makocha ngumi za kulipwa Tanzania, lakini na commission yote kwa ujumla, kwa sababu hata hivyo vikao tushai kukaaga, lakini kwa kufanya hii diwani, mimi nasema tu wategemee kupata support kubwa sana kutoka kamisheni ya ngumi za kulipwa, lakini vile vile ategemee kupata sapoti kubwa sana kutoka chama cha makocha wa ngumi za kulipwa Tanzania, kwa sababu kitu alichokifanya kinatuhusu sisi chote, na tuseme tutawajibika kwa dhati kuona kwamba hiyo tournament inaenda kwenye usahihi na namna ya mabondia kupatikana ama kucheza, hiyo sio tatizo, wapo watacheza, na nadhani kabisa itafanya mabondia wawe na nafasi kubwa na kuweza kuonyesha uwezo wao. Asanteni sana.
Jina.
Taje kwa ukubwa jina kidogo.
Kwa jina naitwa Haji Ramadhani Mtandika, katibu wa makocha ngumi za kulipwa Tanzania.
Bwana mimi nakujua Haji Ramadhani Goso. Mtandika ndio sisi hatulijui.
Mtandika Goso.
Utaja Goso hapo
Bwana Goso huyo.
Haji Goso.
Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Nasor Chuma, ni makamu wa rais wa ngumi za kulipwa Tanzania, ambaye leo hii katika shughuli hii nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais wangu, ndugu yangu, kaka yangu Chaurembo Palasa. Chaurembo Palasa alialikwa kuja hapa, lakini kuna kikao cha juu kwa maana ya BMT, yeye amehudhuria kule na amenituma mimi makamu wake kuja kumwakilisha leo hii. Kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nimpongeze kwa dhati muandaaji wa shughuli hii, kwa maana amewaalika waandishi wa habari, lakini amefikiria mambo makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais wangu Chaurembo Palasa ilikuwa moja ya vipaumbele vyake ni kuinua vipaji. Ndio sera ambayo mimi pamoja na rais wangu tulikuwa tunaitembelea. Na ndio maana baada ya kupata taarifa hii ndugu yetu Mheshimiwa Diwani wa Kawe amekwenda kutokana na mtazamo wetu ambao tunao tuje kumuunga mkono. Kwa hiyo sisi Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania tutampa ushirikiano wote unaohitajika kuhakikisha jambo hili linafanyika na dhamira yake njema aliyokuwa nayo Mheshimiwa Diwani inakamilika. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba ndugu zetu waandishi wa habari kwa umoja wenu, kama mnavyoendelea kuipigania ngumi yetu ya Tanzania na hatimaye ngumi yetu leo imekuwa kubwa katika nchi yetu, basi tunaomba jambo hili pia la Mheshimiwa Diwani mlipe baraka na mlisapoti kwa ukubwa wake, ili wadhamini wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumsapoti, kwa sababu hili jambo lilianzia jambo linahitaji uchumi kidogo. Mabondia wetu wanahitaji kidogo wapate maji, maandalizi pia yatakuwa makubwa, lakini nyinyi waandishi wa habari ni kisemeo kikubwa kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Kwa hiyo kwa kusema hayo, mimi nimtakie kila la heri mwandaaji, na niwatakie mabondia wetu mchezo mwema, na niwatakie waandishi wa habari kuweza kulifanikisha jambo hili. Nawashukuruni sana.
Venue jamani, venue hujajua.
Venue eh?
Yes.
Venue na okay.
Sasa Mheshimiwa Diwani ungekaa hapo kwa
Malizie.
Venue na itaanza lini?
na maswali.
Maswali yanakuja.
No maswali eh?
Una hii ngumu.
Naam.
Sasa mheshimiwa utatuambia
Mheshimiwa, sogea kidogo. Wewe kaa. Makamu wa rais wewe sogea kidogo.
mashindano yanaanza lini, lakini pia si tournament maana itakuwa ina mshindi na zawadi.
Hiyo tuiwache, hauna haja ya kuongelea. Sisi wenyewe tutajua tuna zawadi gani.
Muhimu hapo kwamba ni venue na inaanza lini?
Hapo ni venue, tuongelee venue na itaanza lini.
Na itaanza lini?
Na naam, mashindano haya yampangika kufanyika viwanja vya Tanganyika Packers au National Housing kwa sasa, lakini muda ambao tumpanga mashindano haya yafanyike ni ndani ya siku 5, na kilele cha mashindano haya itakuwa ni ile siku ya Nyerere Day.
Tuendelee.
Kwa hiyo kikubwa tutafanya jambo kupitia Nyerere Day ili kumwenzi muhasisi wetu ambaye halituwezesha nchi hii kufikia hapa ilipo, na yale mema yote aliyoyafanya basi kuyakumbuka kama kumbukizi. Sisi twamuenzi na fainali ya boxing ambayo itakuwa ni kujenga afya pamoja na kuendeleza vipaji vya vijana wetu.
Pengine vijana wangapi wanatarajiwa kushiriki?
Na ndio maana tukasema kwamba mpaka sasa Hakuna idadi ambayo rasmi itakayohitajika, lakini twaalika kila mmoja ambaye mwenye uwezo kwa sasa hizi kupitia gyms na coaches waje wajiandikishe, na kujiandikisha itakuwa ni katika sehemu ya Kenton au sehemu ya Gertrude Shrine Schools ambayo iko hapa Sinza, karibu na Afrika Sana, karibu na TRA. Kwa hiyo yoyote ambaye yuko na utayari hajijua aweza, basi hakaribishwa kuja kujiunga nasi.
Mimi
Karibuni sana boxers, karibuni sana coaches, karibuni sana clubs, wote mwakaribishwa. Naam.
naitwa Ali kutoka JembeSports. Mimi naitwa Ali kutoka JembeSports. Nilikuwa na swali moja. Kwanza hongereni kwa hicho ambacho mnaenda kukifanya, lakini nataka tufahamu inahusisha mabondia wanachipukia au inahusisha mabondia senior ambao wanacheza, kwa sababu moja ya kiu ya Watanzania wanatamani kuwaona mabondia wao hususan wa senior wakicheza, kwa sababu tunaona wakitupiana sana maneno. Hii ni fursa tena tutegemea kuwaona kwenye ringi moja.
Asante. Hii yaitwa freestyle. Yaitwa freestyle. Ndio maana tukasema hapo awali kwamba yoyote ambaye ana uwezo yuaja. Hapa tuna Dullah Mbabe ambaye ni balozi wetu.
Na nitakuwepo, nitacheza,
Umesikia kazi hiyo?
nitapigana, nitajiandikisha hapa hapa najiandikisha.
Dullah Mbabe asema yeye hatakuwepo na hatacheza na hatajiandikisha. Na wale wengineo ambao wapiga pampalila au ile kumundu, afile munu, asigare munu, afile munu, ndio jambo ambalo litakuwepo.
Afile munu, asigale munu.
Kwa hiyo Dullah Mbabe kama ashakwambia asigare munu afile munu, haya mimi ni nani nkatae?
Dula, na swali kwako. Wewe ni umetangulia tofauti na kizazi cha kina Mwakinyo, akina Mfaume Mfaume, wakina Kidunda kwenye upande wa professional box. Mabondia wenzako wanatupiana maneno. Tunamuona Hassan akiita wenzake wanawake, tunamuona Mfaume Mfaume akisema kuna mabondia wanavaa vikuku. Unavyoona inakuza ngumi yetu ama inadumaza ngumi zetu ama ni kutengeneza fedha ili mabondia kupata fedha nyingi kwenye mapambano yao?
Mimi naona unajua, kwanza hii kazi tunafanya sisi ya boxing, ngumi za kulipwa, tunaweza tukasema kwa wazito wazungu kwamba this is business. Kwa hiyo yale maneno wanaotupiana Mfaume na Mwakinyo, mimi naona haiharibu taswira, bado inatengeneza kiki, kwa sababu mpaka leo ukisikia event itaandaliwa kati ya Mwakinyo na Mfaume lazima utaenda. Sana sana Bongo Movie kuna Alikiba, kuna Diamond, unaona anatupiana vijembe, umeona Harmonize sio anatupiana vijembe. Kwa hiyo mimi naona iko sawa. Ile ni chachu ya kutengeneza fight kuwa nzuri. Mimi naona bado watu wote wako sahihi. Na pale kikubwa kuna mmoja analinda brand yake, kuna mmoja anataka kumpokonya mtu brand yake. Kwa hiyo mimi naona kinachoendelea, mimi naona bado kiko sahihi tu. Acha tupiane maneno. Ikiwezekana siku apigane kabisa, mmoja afe ili biashara iishe.
Labda nitilie mkazo kwenye hilo. Nitilie mkazo kwenye hilo kwa sababu ni jambo la msingi sana. Unaposema mabondia wasema ile swala la kikuku na nini, hiyo tuna mabondia wa kike. Kwa hiyo hata mashindano haya yatakuwepo na jenda mbili. Tutakuwa tuna kategori ya mabondia wa kike, tuna kategori ya youth, alafu tuna kategori ya ambao wako tayari wako matured. Kwa hiyo ile na yenyewe ni kukuza brand. Mtu anavyosema neno sio kwamba lile neno lingine laweza kuwa baya au laweza kuwa zuri, lakini ile ni brand. Brand ya Dullah Mbabe haiwezi ikakua kama yeye hajajipromote. Hajipromote vipi? Lakini wengine wajipromote kivingine, wasema kikuku. Lakini Dula hajipresent, yeye ile nini yaitwa ile brand yake haikuza kwa kumtandika mtu. Afile munu, asigare munu.
Apigane Mungu.
Umesikia kazi hiyo? Kwa hiyo mwingine atasema vikuku, mwingine atasema hivi, lakini yote ni kukuza tasnia yetu ya ngumi na brand yetu iweze kuwa juu.
Swali lingine kwa Dula. Nina swali hapa. Dula, umezungumzia kuhusu masuala ya zama kwamba kulikuwa kuna zama za watu, sasa hivi zama za kwenu. Wewe Dula, una kipi ambacho sasa hivi unajivunia unasema kweli ni zama za kwako wewe? Kwa sababu tukiangalia kama ufalme wako fulani umeshakufa hivi kwa sasa.
Ufalme wangu haujafa bado, bado nipo. Japokuwa tu mtu akifariki tutasiaga bwana mbele yake nyuma yetu, mimi simo. Mimi bado nipo. Na ninaposema ufalme wa watu umeenda kwa sababu kuna mtu ana staff boxing kama kina Rashid Matumla sasa hivi kusema akapanda tena ulingoni, kina Maeneo Swadi aweza kupanda ulingoni, lakini bado nipo ulingoni. Ninachojivunia katika upande wa boxing nimepata, yaani kwamba kwa mimi hapa kutokana na maisha niliyozaliwa nayo baba na mama, kwa sasa hivi nimepiga hatua ndefu sana, kwa sababu na mke na watoto, naishi shule naishi kwenye nyumba yangu na usafiri wangu, na kama hivi hadi mheshimiwa diwani, unajua diwani ni mtu mkubwa sana, ananiita kama hapa kuja kuongea na nyinyi, kwa maana ni thamani kubwa sana. Na vile vile watoto wangu wanasoma kwenye shule English medium bana, wanaongea Kiingereza. Hebu ongea nao kidogo, wasalimie. Wasalimie kidogo. Unajua wanasoma wapi? Wako St. Mary's Mbezi Beach. Wanasoma St. Mary's Mbezi Beach. Kwa maana hiyo, hebu wasalimie. Hi.
She say hello.
Wasalimie sasa.
Next time, eh?
Una mafanikio ndugu yangu.
Wanasoma kwa wawili.
Wazalamu wote umewazidi wewe.
Kunikamata mimi.
Wewe utaitwa Mzalamu kwenye watoto wasomi.
Ukitaka kunikamata mbona nikamate?
Dula umo kwenye kamati ya maandalizi pamoja kwamba unapanda. Pamoja kwamba unapanda na wewe umo kwenye kamati ya maandalizi. Sisi wote tukiwemo.
Sawa. Sawa,
Yeye umo.